Anasema amani nawaachieni. Tena anasema amani ninayotoa mimi si kama wanaotoa watu wengine. Yaani kweli, usikubali kupewa amani na mtu mwingine, kwa sababu yeye atakupa amani anavyotaka yeye na anavyoijua yeye. Sasa amani atakayokupa Mungu ni amani ambayo imo ndani ya moyo wako, sawa? Na amani anayokupa Mungu haihitaji malipo, lakini amani utakayopewa na mwanadamu lazima utailipia. Sasa sisi amani hiyo hatuitaki. Tunaitaka amani ya nani bwana? Ya Mungu. Amani ya Mungu anakupa bure na inakuwa na nguvu. Huna wasiwasi, huna hofu, huna mashaka. Sisi tuwe tunajua tunaye anayetukumbusha nini maana ya amani. Yupo ambaye ni Roho Mtakatifu. Na tumeambiwa tunaye, unapokwenda yupo Roho Mtakatifu anakusaidia na anakukumbusha katika mambo ya amani. Sasa amani ipatikane nyumbani, amani kanisani, amani nje, amani kazini, kila mahala wewe uwe ni mtu wa amani. Watanzania tumefundishwa heshima, si ndio? Tunaheshimiana, mwanamke na mwanamume tunaheshimiana, hatujali dini ya nani, si ndio? Tunaheshimiana. Hakuna kitabu chochote tunachokita cha Mungu hakizungumzii mambo ya nini? Ya amani. Na hapo msiwe mna Wakristo na nyinyi mnapenda kusema sana, midomo ya Wakristo inaumba. Midomo ya Wakristo inaumba. Sema wewe mbwa wewe. Yule mtoto atakuwa mbwa kweli. Kwa sababu mmepewa mamlaka ndani ya vinywa vyenu, si ndio? Wewe muhuni wewe. Unashangaa Ibrahim, lakini dada yangu mwanangu huyu muhuni, wewe umemtamikia vile. Usiwatamkie wenzio au watoto wako maneno ambayo yasiyofaa. Sasa kama yeye ni mbwa, wewe utakuwa nani? Mbwa anazaliwa na nani? Kwa hiyo mbwa mdogo na mbwa mkubwa mmekutana, si ndio? Na baba yake ni nani? Ni mbwa. Kwa sababu hakuna binadamu anayezaa na nani? Na mbwa. Nyani wewe, kwa hiyo na wewe nyani. Kwa hiyo nyani watatu ndani ya nyumba wamo, si ndio? Nyani mtoto, nyani wewe, nyani mume. Wakristo tuwe na maneno ya kufarijiana na kutiana nguvu, si ndio? Tumeambiwa tutakiane furaha, tutakiane amani, tutakiane nini? Upendo. Ndivyo tulivyofundishwa. Na hapo hapo yupo ana shida, hana amani moyoni. Lakini kutengeneza, mimi nikaenda kutengeneza utaniambia, si mtaonekana kama mimi ndo muhuni peke yangu. Nenda katengeneze. Unapokuwa huna amani na Mungu wako, katengeneze na Mungu wako ili amani ya Mungu ishuke nini? Ishuke. Tunakosea kila mmoja hapa, si ndio?